Na leo nimepata nafasi ya kuhudhuria mafunzo ya siku 3 ambayo yalikuwa yanahusisha masuala ya virtual reality ama dunia ya kimtandao na pia augmented reality, ambapo tulipewa changamoto kama wanafunzi tunaosoma masuala ya teknolojia tuweze kuleta suluhisho kwa matatizo mbalimbali ya kwenye jamii zetu.
Kwa hiyo sisi hapa tulifikiria kwamba kwa kuwa sasa hivi kuna shida sana kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia, na data zinasema hivyo kwamba kwa karibia asilimia 40 ya watoto wa kike ambao wamekuwa kwenye mahusiano wamewahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia, aidha wa kupigwa au tu wa kawaida wa mahusiano.
Kwenye swala zima la utalii, teknolojia ambayo tulikuwa tunaitengeneza inaitwa virtual tourism, yaani mtu anaweza kuhudhuria maeneo ya vivutio vya nchi mbalimbali. Kwa kuanza, tutaanza na Tanzania, anaweza akavutia akatembelea maeneo ya vivutio vya Tanzania, ambapo hapo ataenda kujionea baadhi ya vitu ambavyo vinafanya maeneo hayo yasimame na jitofautishe na maeneo mengine duniani.
Tumefurahi sana pia mawazo ambayo yametokea kutoka hawa ukilinganisha kwamba ndo ni mara ya kwanza na labda hata walikuwa hawajawahi kusikia kuhusu AR na VR whatever, lakini tumeona ni ubunifu mkubwa sana yani. Kwa hiyo tunategemea kwamba bado hata mwaka ujao na miaka ijazo tutaweza kufanyia, sio hapa tu, leo tumeanzia hapa D-Lab, lakini miaka zijazo tunategemea pia kuendeleza na kuweka kwenye mikoa mingine ili tuweze kuisambaza teknolojia hii katika vyuo vingine Tanzania.